Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa leo ni usiku wa kuamkia tarehe 8 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443, lengo ni kutoa nasaha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha katika hadithi yake, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Na nasaha nazitoa kwa misikiti ambayo itakompokea mgeni ambao anayetarajiwa kutoka nchi ya Tanzania akiitwa Muhammad Bacho, Muhammad Nassor Bachu. Ishatangazwa katika magrupu ya WhatsApp na Facebook na ikawekwa ratiba misikiti ambao atakaoshukia. Kwanza nasaha naitoa kwa misikiti kama hii, wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kijana huyu Muhammad Bacho itikadi yake si ya sawa sawa, yuko na fikra za kikhawarij kama tutakavyoelezea. Sasa si jambo zuri kupokelewa mfano wa kijana huyu aliyekuwa na
Lazima tuamrizane ukweli. Tulichukia, tulikasirika, tulisema vibaya, tukalaani namna utawala wa awamu ya 8 katika nchi yetu ulivyoingia madarakani. Tulimwagwa damu kwa wingi, watu wakaacha vizuka, wakaacha wajane, wakaacha mayatima, wakauawa kwa wingi. Majeraha yalikuwa ni makubwa katika mioyo yetu. Lazima tuamrizane ukweli. Utawala wa awamu ya 8 ulivyoingia madarakani haijapata kutokea, na kama inavyosifiwa ni ushindi ambao haukupata kutokea katika chaguzi zote zilizofanyika katika nchi yetu. Tulichukia, tukasema vibaya sana, rais huyu ikiwa kaingia kwa mtindo kama huu, vipi mambo yatakuwa mbele? Tukalaani sana.
fikra ambazo Mtume sala sallam amezitahadharisha, bali kawazungumza makhawari kwa sifa mbaya takriban 40. Ikafikia wakati Mtume sala sallam kusema, lao ningewapata ningewaua kama vile Allah alivyoua Ad na Thamud, kwa uovu waliokuwa watu kama hawa. Vile vile nasaha natoa kwa wazazi, wasipeleke watoto wao wakamsikiza kijana huyu Muhammad Bacho, kwa sababu kama alivyozungumza itikadi yake si ya sawa sawa, na anadai kwa yeye ni katika ahli sunna as-salafiyin, lakini yuko mbali, tutaelezea. Vile vile vijana wasichukue fursa ya kumsikiza kijana huyu, alivyoelezea Ibn Sirin rahimahullah katika mukaddima Sahih Muslim, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum, hakika hii ilmu ni dini, angalia wachukua kwa nani. Saa elimu yachukuliwa kwa ahli sunna as-salafiyun, elimu haichukuliwi kwa ahlul bid'ah na makhurafi, masufi, makhawarij. Elimu ina watu wake, ahli sunna wal jamaa, almutamassikuna bisunna, al'amiluna biha, addafi'una anha, attabi'una laha. Hao ndio ilmu yachukuliwa kwa watu kama hawa. Sasa kijana huyu si katika ahli sunna. Sasa tunatoa nasaha watu wasijishughulishe na kijana huyu. Katika moja ya misingi ya ahli sunnati wal jamaa, msingi katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa ni kuwasikiza na kuwatii viongozi. Huu ni msingi katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa.
Yaqulu Sheikh Abdussalam Barjas rahimahullah, Sheikh Abdussalam Barjas rahimahullah katika kitabu chake Muamalatul Hukam fi Dha'il Kitabi was Sunnah, ambao kitabu hiki ni muhimu kwa kijana kama huyu na wale wapambe wake na wakereketo wake wasome kitabu hiki. Yaqul Sheikh Abdussalam rahimahullah, inna as-sam'a wat-ta'ata liulati amri al-muslimin aslun min usul al-aqidati as-salafiyya, hakika kuwasikiliza na kuwatii wale wenye kutawala katika mambo ya Waislamu ni msingi miongoni mwa misingi ya aqida as-salafiyya, ni katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Qalla an yakhluwa kitabun fiha min taqririhi wa sharhihi wa bayanihi, ni uchache kukosekana kwa kitabu cha ahli sunnati wal jamaa isipokuwa utapata kinathibitisha, kinasherehesha na kubainisha msingi huu, msingi ambao makhawariji wamekwenda kinyume nao. Wama dhaka illa libaligh ahmiyatihi wa adhimi sha'nihi, haikuwa hilo isipokuwa katika upeo wa umuhimu wake na katika hali yake iliyokuwa kubwa zaidi. Idh bisami' wa ta'a, hakika katika kuwasikiza viongozi na kuwatii, lahum tanzimu masalihu ddin wa dunya ma'a, inakuwa uzuri na inakuwa mpangilio wa maslahi ya dini na dunia pamoja. Wabiliftiyati alaihim, na ukikosekana msingi huu, qaulan au fi'la, kwa maneno yake au kitendo chake, fasadu dini wa dunia, ni kufisidika dini na dunia. Ikiwa msingi kama huu watu watauvunja, basi dini na dunia itaharibika. Yaqul waqad ulima bidharura min dini alislam, hakika imefahamika kwa udharura katika dini ya Uislamu, annahu la dina illa bijamaa, hakuna dini isipokuwa kwa jamaa, wala jamaata illa biimama, wala hakuna jamaa isipokuwa upatikane kiongozi imam, wala imamata illa bisam'i wa ta'a, na vile vile hakutapatikana kiongozi isipokuwa kwa kusikizwa na kwa kutiiwa. Sasa kijana huyu katika khutba yake alipokuwa akizungumza akifurahi kwa kuachiliwa makhawariji wale wa chama cha Uamsho katika makhawariji wale waliotiwa jela kwa muda mrefu, akawa ni mwenye kusimanga na kuzungumza serikali ya Tanzania. Ahli sunnati wal jamaa hawawezi kutukana serikali. Hii ni moja katika mali ya makhawariji. Ahli sunnati wal jamaa wako mbali na fikra za kikhawariji. Sasa kijana huyu Muhammad Bacho akatukana serikali na kuiponda na kuzungumza serikali ya makosa, dhulma na unyanyasaji na kumwaga kwa damu, akawa anahamasisha watu kama vile wanavyofanya ahlul bid'a ahwa. Yaqul al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala fil umara, Hasan al-Basri rahimahullah atuelezea kuhusu viongozi, kuonesha wazi viongozi wa Kiislamu hata kama tutawaliwa na wasio kwa Waislamu ni lazima tuwaheshimu. Yaqul hum yaluna min umurina khamsa: aljumaa waljamaa wal-eid wathughur walhudud. Mambo ya viongozi ambao wanayasimamia kwa watu ni mambo matano: swala za Ijumaa, jamaa, swala ya Idi na kulinda mipaka na kusimamisha haddi.
Akaendelea kusema wallahi la yastaqimu ad-din illa bihim, na hapa kwa Allah dini haitasimama isipokuwa kwa viongozi. Wa injaru wa dhalamu, hata kama viongozi watakuwa ni waovu, hata kama viongozi watakuwa ni madikteta, hata kama viongozi watafanya dhulma, wallahi lama yuslihu Allahu bihim, yale ambayo Allah anawajalia kutengeneza kwa wao, aktharu mimma yufsidun, ni mengi zaidi kuliko yale wenye kuharibu. Ma anna ta'atahum wallahi la ghibta wa anna furqatahum la kufrun. Hapa kufrun kufrun duna kufr, kuonesha wazi kuwa hii ni katika athari ya salaf walivyokuwa wakizungumzia jambo kama hili. Sheikh Abdussalam Barjas rahimahullah kwa kitabu chake hichi baada ya kukiandika akazungumza maneno yafuatayo ambayo ni muhimu kwa huyu kijana Muhammad Bacho na wale wakereketo wake wenye kumtetea wayatanabahi na wayajue maneno haya. Akazungumza Sheikh Abdussalam rahimahullah, qala fahadhihi risalatun wajiza, asema hii kitabu hichi ni risala iliyofupi, mabniyatun ala nususi shar'iyya, iliyojengewa kwa dalili za kisheria, muayyadatun bil athari salafiyya, muayyadatun bil athari salafiyya, iliyotiliwa nguvu na athari za kisalafia. Tashrahu shay'an mimma yanbaghi, inasherehesha chochote ambacho kile kinachopaswa, an yaarifahu almuslimu an ahkami muamalati ulati amri almuslimin, ajue muislamu kutokana na hukumu ya kuamiliana na viongozi, fi kulli zamani wa makani, katika kila sehemu na kila wakati. Asema shekhe, katabtuha bara'atan lidhimma, nimekiandika kitabu hichi kujiweka mbali na dhimma, wa nushan lilumma, na kunasihi umma, idh kad ra'aytu hajati an-nasi fi hadhihi al-azman ila ma'rifati tilka al-ahkami walittilai 'alayha, kwa sababu nimeona haja ya watu wanahitaji katika zama hizi kujua hukumu hizo na kuzisoma, imma litadhkiri biha, ima kwa kuwakumbusha, au litaallumiha, au kwa kuwafundisha. Fa inna nisyanaha au aljahla biha, kwa sababu mtu kusahau na mtu kutojua, min a'zami alabwabi allati taliju ash-shururu ila almuslimina minha, ni katika milango mikubwa ambayo inaingia shari kwa Waislamu. Yaarifu hadha man nadhara fi tawarikh wasiyar, atajua hili yule ambaye aliyesoma katika tarehe na sera, wa'tabara bima jaa fiha min al-ibar, na akachukua mazingatio kwa yaliyokuja hapa katika nini ibar, mazingatio. Sa jambo la kuwasikiza viongozi na kuwatii viongozi ni katika msingi wa ahli sunnati wal jamaa. Lakini kwa masikitiko makubwa, klipu yake ile anatukana viongozi na kuhamasisha watu. Sa ujio wake huu kwetu sisi ni sikitiko kwa wale misikiti ambao wanaompokea, ni jambo la kusikitisha, kwa sababu huyu kijana anakwenda kinyume na yale aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la kutukana viongozi ni jambo ambalo halifai, haifai kutukana viongozi. Mithalu dhalik, mfano wake, ma jaa fi kitabi sunna, iliyokuja katika kitabu sunna lilimam al-Hasan bin Ali al-Barbahari rahimahullah, haithu qala Imam al-Barbahari rahimahullah asema, idha ra'aita ar-rajula yadu ala sultan fa'lam annahu sahibu hawa. Imam al-Barbahari rahimahullah asema, idha ra'aita ar-rajula, utakapomwona mtu yadu ala sultan, anamwombea dua mbaya sultan na kumlani sultan, fa'lam annahu sahibu hawa, jua kuwa huyu ni mtu wa bid'a, ni mtu muovu. Na kijana huyu katika klipu yake ile, video yake ile, anaombea dua mbaya. Wa idha sami'ta ar-rajula, na utakapomsikia mtu yadu lisultani bisalah, anamwombea kiongozi kwa wema, fa'lam annahu sahibu sunna insha Allahu ta'ala, jua kuwa huyo ni mtu wa sunna insha Allahu ta'ala. Sa msingi huu ameukosa. Sasa katika misingi ahli sunna kutukana viongozi. Yaqul Fudail ibn Iyad radiyallahu ta'ala anhu, law kana li da'watun ma ja'altuha, law kana li da'watun ma ja'altuha illa fi sultan, lao ningekuwa na dua ya kukubaliwa ningeipeleka kwa viongozi. Fa umirna an nadwa lahum bisalah, tumeamrishwa tuombee wao dua za kheri. Walam nu'mar an nadwa alaihim, hatukuamrishwa tuombee laana kama anavyofanya kijana huyu Muhammad Bachu. Wa injaru wa dhalamu, hata kama watafanya dhulma, watafanya uovu, lianna jawrahum wa dhulmahum ala anfusihim wa ala almuslimin, kwa sababu dhulma yao na uovu wao ni kwa Waislamu, ni kwa nafsi zao na kwa Waislamu. Wasalahahum lianfusihim wa lilmuslimin, na kutengenekea kwa wao, kwa uzuri kwa wao ni kwa nafsi zao na kwa Waislamu. Kuonyesha wazi kuwa msingi katika misingi ahli sunna ameukosa kijana huyu Muhammad Bachu. Sasa katika manhaji ahli sunna kusimama juu ya mimbar na kutukana viongozi ni katika manhaj ya makawari alqaadiyya, na hivi ndivyo walikuwa wakifanya wale wenzake. Kuna Muhammad Arifi na wengine, kuna Muhammad Hassan na wengine katika ahlul bid'a wal ahwa. Itakana afahamu, asome historia, aangalie masahaba waliishi hali gani. Masahaba walipita katika kipindi kigumu, dhulma zilikuwa zikifanywa, lakini walikuwa na subra. Haikuthibiti kwa sahaba alitukana kiongozi, haikuthibiti kwa sahaba alifanya maandamano na kufanya migomo. Na hii yaonesha wazi kuwa kijana huyu hajasoma, hajasoma, ni kukurupuka na kuzungumza maneno tu asiyofahamu. Sasa katika misingi ya ahli sunna wal jamaa ni kusikiza viongozi na kuwatii katika mambo mema. Ama ukiamrisha mambo ya maasi hatuwezi kuwasikiza na kuwatii, lakini ni viongozi wetu, haitapelekea kuwatukana, kuwakashifu, kuombea dua za laana.